Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia ahkami tahumu almuslim, hukumu ambazo ni za muhimu kwa Muislamu, hukumu ambazo zinamhusu na ni za muhimu kwa Muislamu. Hukumu hizi zinakuja baada ya tafsiri ya al-ushri al-akhir, ikiwa ni ziada iliyoongezwa miongoni mwa vitu vya muhimu sana kwa Muislamu kuvijua. Bila shaka kwa wale ambao waliofuatilia vipindi vilivyopita wamejua ni jinsi gani haya mambo ni muhimu sana. Na nikusihi mpenzi mtazamaji, tuwe pamoja katika kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho na tufuatilie tukiandika faida mbalimbali kama zitakuwepo. Inshallah, Allahu aalam, kama zitakuwepo ni vizuri. Kwa hiyo ni muhimu. Haya ni mambo ambayo unaweza ukaifundisha familia yako, unaweza ukawafundisha wanafunzi wako, na mimi nakusihi pia kukitafuta hiki kitabu. Ni kitabu muhimu sana, kimetaja vitu vingi zaidi na zaidi. Leo Mwenyezi Mungu akipenda, swali miongoni mwa swali ambalo tutakalolisoma leo ni kwamba ma asmaullahi alhusna, ni yapi majina ya Mwenyezi Mungu mazuri? Ukiangalia ni kwamba katika haya mambo ambayo ni muhimu yanayomhusu Muislamu yameanzwa kuzungumziwa masala yanayoambatana na tauhid. Tauhidi ni masala ambayo ndio mama kwa Muislamu, ndio mama wa Uislamu tauhid. Na ndio maana utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji mtukufu wa Makka amekaa miaka 13 akilingania tauhid, watu wamjue Mwenyezi Mungu, watu wampwekeshe Mwenyezi Mungu, watu wamtukuze Mwenyezi Mungu, watu wamwabudu Allah tabaraka wa taala, watu wajiepushe na ibada za masanamu, ibada za ushirikina, ibada za hovyo, watu warejee kwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio kazi aliyokuwa anaifanya Mtume, tena ndio kaifanya kwa miaka mingi, miaka 13 akiwa katika mji mtukufu wa Maka akijitahidi kuondoa ushirikina. Kwa hiyo tauhidi ndio kila kitu, na tauhidi ndio jambo la kwanza ambalo Muislamu anapaswa kuanza kujifunza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ambalo leo inshallah tutaanza kulisoma ni kwamba ma asmaul husna, majina ya Mwenyezi Mungu mazuri ni yapi? Kwanza kabisa, yaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ndani ya Qur'ani, walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uhu biha, basi muombeni Mwenyezi Mungu kupitia hayo majina. Waqad thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii aya imetuthibitisha kwamba kweli Mwenyezi Mungu ana majina mazuri na ni wajibu kwetu sisi kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia hayo majina. Kisha imethibiti pia katika hadithi sahihi ambayo imepokea Bukhari na Muslim, waqad thabata an rasul sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya kwamba alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi, hakika ana Mwenyezi Mungu, tis'atan wa tis'ina isman, majina 99, mi'atun illa wahida, yani ni majina 100 isipokuwa jina moja. Mi'atun illa wahida, majina 100 kasoro jina moja. Kisha akasema man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi ataingia peponi, mwenye kuyatunza ataingia peponi, mwenye kuyafanyia kazi ataingia peponi. Katika neno ihsa hapa wametafsiri muttafaqun alayhi, hadithi kwanza amepokea Imam Bukhari na Muslim. Wa ihsauha yatadhammanu thalathata umur, na kuyahifadhi haya majina kama ilivyokuja katika hii hadithi, kuyahifadhi haya majina kuko katika aina tatu, yani ndani yake kuna mambo matatu ambayo Muislamu anatakiwa ajue kwamba haya mambo matatu ndio kuhifadhi haya majina 99. Jambo la kwanza kabisa, ihsau alfadhiha wa adadiha, ni kuhifadhi idadi ya majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa idadi, yani kuanzia 1 mpaka kufika 99 unayahifadhi hayo majina kwa matamshi yake, kwa matamshi yake na kwa idadi yake. Hii ni aina ya kwanza ya kuhifadhi haya majina. Aina ya pili, fahamu maaniha, ni kufahamu na kuelewa maana ya haya majina, ni kufahamu na kuelewa maana ya haya majina. Wa madluliha, na kujua dalili au na kujua kinachokusudiwa katika yale majina. Mfano Ar-Razzaqu, makusudio ya Ar-Razzaqu ni nini? Kwa hiyo ni kufahamu Maana yale majina na kinachokusudiwa katika yale majina, wal imanu bihi, na kuyaamini yale majina. Fa idha qala, mja anaposema alhakimun, hii ni katika majina ya Mwenyezi Mungu alhakimun, asema sallama jamia awamirahu lillah, atajisalimisha amri, kwamba neno hakimu ni mwenye hikma. Kwa hiyo mja atajisalimisha amri, atasalimisha amri na mikono yake, na kwamba mambo yote yanayompata mwanadamu ni kwa hikma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenye hikma. Yani kile kilichokupata katika msiba, katika furaha, vyote utavifanya viwe kwamba ni katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika kuelewa madluli ya nini, ya lile neno, kwamba hili neno hakimu makusudio yake ni nini, lengo lake ni nini, chimbuko lake ni nini. Ni kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye hikma. Hikma kivipi? Bimaana anapanga mambo kwa waja wake vile ambavyo anavyotaka kwa hikima yake. Kwa hiyo wewe lile linalokupata katika matatizo, misukosuko, balaa, hasara katika biashara na mambo mengine, unajua kwamba haya ni katika hikma ya nani? Hikma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakuta unajisalimisha kwake, hautaingia kwenye ushirikina kwamba mimi hamna shaka nimerogwa tu. Hili jambo mimi, haya majanga yananikuta mimi tu. Maana kuna mwingine hata kijikwaa anasema da, nimeona tu yule mzee alivyoniangalia kuniangalia vizuri. Yaani mara moja tu ushambatanisha ile tukio na watu ambao wala hawana hatia. Yule mzee kaniangalia sana yule, na vile ana macho mekundu, ndio mchawi kabisa yule. Kisa umejikwaa. Haya, umepata nani gari yako labda imegonga. Mimi nilijua tu ile ndoto yangu ya jana usiku ilikuwa si ya kawaida. Kwa hiyo utaenda kwa mganga akusafishie nyota, utaenda kwa mganga asijue aipake sabuni hiyo nyota, aipake mafuta ya mgando, aipake vyote hivyo. Waislamu unakuwa unaingia katika kupotea. Kwa nini? Kwa sababu hujui kwamba miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim. Al-Hakim, Mwenyezi Mungu anafanya kitu kwa hikima yake, kwamba inawezekana katika hasara uliyoipata hikima yake ni kwamba kukurudisha nyuma, urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au inawezekana hasara uliyoipata ni bakora Mwenyezi Mungu amekupa kwamba hutoi zaka. Au inawezekana kwa hali ngumu ulionayo ya biashara, inawezekana wazazi wako umewatelekeza, huwatumia hata 200 kwa mwezi, hujui wanakula nini, hujui wanaishi vipi, hujui chochote. Mvua ikinyesha ni ya kwao, jua likiwaka ni la kwao, alafu wewe unataka ufanikiwe mambo yako, wazazi wako wao wakiwa katika hali ngumu. Inawezekana Mwenyezi Mungu anakukumbusha kwamba wazazi wako wameshafariki, sasa mbona umewasahau? Huwatengenezei wakfu, hununui hata mifuko ya simenti ukapeleka sehemu wanapojenga msikiti, hununui hata bandari mbili za bati ukapeleka sehemu ambapo wanajenga msikiti, hununui kadha wa kadha ukapeleka sehemu ambapo ukamwekea mzazi wako wakfu wa kumsaidia mpaka bati zitakavyoteketea na kuisha, kwamba thawabu zitakuwa zinamwendea mzazi. Kwa hiyo inawezekana ni ukumbusho kwa hikima yake. Sasa kuna watu wengi wameziba riziki zao kwa mikono yao wenyewe wakidai kwamba wamerogwa, kumbe wana makosa ambayo wanayafanya huku nyuma, ima ni kwa wazazi au baina yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuwa na roho mbaya na majirani zao, kuwa na roho mbaya na majirani zao. Inawezekana pia nayo hiyo ikaingia. Wallahu musta'an, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo miongoni mwa kuhifadhi majina hayo ni kujua maana yake na dalili ya hilo jina, kwamba hapa maduli yake ni vipi. Tumetoa mfano hapa, Sheikh akatoa mfano kama neno hakimun. Kwa hiyo mtu atajisalimisha amri kwa Mwenyezi Mungu kwa kutokana na hikma yake, kwamba kile kinachompata ni kutokana na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha maana ya tatu, duaullahi biha, ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hayo majina. Fayaqulu mathalan, mja anasema pindi anapomwomba Mwenyezi Mungu kupitia majina hayo kwamba ya sitirun, ewe mwenye kustiri, basi ya karimun, ya sitirun usturni, ewe mwenye kustiri basi naomba na mimi unistiri, na ewe mkarimu naomba unikirimu. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wahabli mulka. Huu ni mfano pia miongoni mwa watu waliomba dua kufuatiana na majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Wahabli minka, wahabli mulka, na Mwenyezi Mungu naomba unipe bure. Katika sifa za Mwenyezi Mungu ni Al-Wahhab. Al-Wahhab manake ni mwenye kutoa bure. Al-Wahhab ni mwenye kutoa bure. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema, akinukuu dua ya baadhi ya watu waliotangulia katika manabii zake, akiwa ni Nabii Suleimani huyu, wahabli mulka, na unipe ufalme wa Mwenyezi Mungu bure, la yambaghi li ahadin, ufalme ambao hastahiki yoyote Kupewa ule huo ufalme baada yangu mimi. Innaka antal wahhab, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa bure. Umeona hapa Nabii Suleimani ameomba hii dua kupitia majina ya Mwenyezi Mungu kupitia jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni nini? Ni Al-Wahhab. Kwa hiyo kuyahifadhi majina ya Mwenyezi Mungu matukufu na sifa zake kuko katika aina tatu. Aina ya kwanza ni kuyahifadhi kwa matamshi na idadi yake. Aina ya pili ni kujua maana yake na makusudio yanayokusudiwa katika yale majina, na aina ya tatu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hayo majina. Kisha ndugu zangu katika imani, baada ya hapo, waman tatabaa ayat alquran, na mwenye kufuatilia aya za Qurani, wasunnatu sahiha, na hadithi za mtume zilizokuwa sahihi, istataa jam'aha, ataweza kuzikusanya hayo majina na sifa zake, ataweza kuyakusanya kwa idadi ifuatayo. Hapa ndugu zangu katika kipindi chetu hiki inshallah tutaanza kuzungumza jina moja baada ya jingine mpaka yafike majina 99 kwa maana zake na makusudio yake. Tutajifunza inshallah haya majina 99 kwa maana zake ambazo shekhe wetu kazitaja hapa, ikiwa ni moja katika njia za kunufaika. Jina la kwanza miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu ni Allahu, Mwenyezi Mungu. Bila shaka ni jina maarufu, na hili jina wallahi alhamd, hakuna yoyote aliyekuja kudai kwamba yeye ni Mungu, hakuna yoyote aliyewahi kujiita hili jina. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni jina pekee la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo mengine mtu anaweza akafanyaje, lakini hili hapa ni jina la Allah Tabaraka wa Taala la kwanza kabisa, Allahu, Mwenyezi Mungu. Nini maana ya Allahu, Mwenyezi Mungu maana yake nini? Katika miza hiki kitabu pia kila jina ambalo ni la jina la Mwenyezi Mungu limekuja kubainishwa na maana yake. Maana yake nini? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo utafaidika kujua maana ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Kwa hiyo ya kwanza kabisa ni Allahu, ni Mwenyezi Mungu. Asema maana ya neno Allahu, dhul uluhiyati wal ubudiyya ala khalqihi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uungu na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kuabudiwa juu ya waja wake wote. Waja wote, viumbe vyote vinapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa na yeye ndio Mungu. Kisha sema fahuwa almaluhu almaabudu, yeye ndio anayefaa kufanywa kuwa Mungu, yani yeye ndio Mwenyezi Mungu. Almaabudu, yeye ndio mwenye kuabudiwa. Alladhi yudhillu lahu wa yakhdha, ambaye viumbe wanamnyenyekea na kumdhalilikia Allah tabaraka wa taala. Wa yurka wa yusjad, na kwake yeye Mwenyezi Mungu viumbe wake wanarukuu na kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Walahu tusrafu jamiu anwa'i libada, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ibada za waja wote, ibada zote wanatakiwa wamfanyie yeye Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio maana ya neno Allahu. Jina la pili ni Ar-Rahman. Nini maana ya Ar-Rahman? Ar-Rahman ismun dalun ala sa'ati rahmatihi. Ar-Rahmani ni jina linaloonyesha, linalojulisha juu ya upana wa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa shumuliha li jami'i al-makhluqati, na kuenea kwake kwa waja na viumbe vyake vyote. Wa huwa ismun, nalo ni jina yakhtasu billahi ta'ala, ambalo ni maalumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yajuzu itlaquhu ala ghairihi, na haijuzu kumuita mtu mwingine kwamba anaitwa Ar-Rahman. Maana kuna watu wengine wanaita Rahmani, mtoto wake anamuita Rahmani, hii ni makosa. Au kumuita Allah ni makosa, bali unatakiwa ukimuita mtoto jina lake, ukataka labda pengine umuite Rahmani, uanze na neno Abdu Ar-Rahman. Abdu Ar-Rahman. Abdu maana yake ni mja, Ar-Rahman mja wa Rahman, au Abdullah au Abdurrahim au Abdul Karim au Abdul Ghafur, hivyo. Kwa hiyo majina ya Mwenyezi Mungu huruhusiwi wewe mtoto wako kumuita direct moja kwa moja, bali unatakiwa uanze na Abdu, halafu ndio lije lile jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imethibiti katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul asma'i ma humida wa ubida, majina bora kwa Mwenyezi Mungu anayopendeza ni yale ambayo maubida, yaliyoanzwa na abdu na humida, na yale ambayo ndani yake kuna sifa, na yale ambayo ndani yake kuna sifa, Abdul Hamid, Abdul Majid, Abdullah, Hayo majina ni bora na yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la tatu katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu mwenye rehma. Ar-Rahim, Ar-Rahim ay Ar-Rahimu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Ar-Rahimun, mwenye kurehemu. Al-Ghafirun, mwenye kusamehe. Al-Ghafirun, mwenye kusamehe, lilmu'minina fi dunya, mwenye kuwasamehe waumini duniani, wal akhira, na akhira. Faqad hadahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaongoza liibadatihi, waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewaongoza waja wake waweze kumwabudu. Wa huwa, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukrimuhum fil akhira bijannatihi, atawakirimu waja wake akhira kwa kuwaingiza peponi. Hii ndio maana ya jina Ar-Rahim. Kisha jina linalofuata katika majina ya Mwenyezi Mungu, jina la tatu ni Al-Afuwu. Al-Afuwu ni katika majina ya Allah Tabaraka wa Taala. Al-Afuwu maana yake nini? Huwa alladhi yamhu dhanban. Al-Afuwu ni mwingi wa kufuta madhambi, yani maana yake ni ambaye anayefuta madhambi, wayatajawazu anhu, na kuyasamehe na kuyaacha na kutokuyahesabu. Wala yuaqibu alaihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haadhibu kwa sababu ya yale madhambi yaliyofanywa na waja wake. Maa istihqaqi al-abdi liliqabi, pamoja na kwamba mja kwa yale madhambi aliyoyafanya anastahiki kuadhibiwa. Na hapa ndipo ambapo tunapoona ile dua ambayo inayosomwa mwezi wa Ramadhani katika Lailatul Qadr, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Aisha aseme, alimwambia ewe Aisha, ukiiona Lailatul Qadr sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Umeona hapa haikutumika neno ghafuru, lilitumika neno afuwun. Afuwun maana yake anasamehe makosa na kuyafuta kabisa yasiwepo. Ndio hapa anasema ai huwa alladhi yamhu dhanban, Mwenyezi Mungu anafuta dhambi na athari yake yote, na kuwa hakuna dhambi yoyote inaonekana, yani wewe unakuwa kama hujawahi kufanya dhambi. Ndio maana ya afuun. Na ama neno ghafurun tutakuja kuisoma hapo mbele kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi pamoja na kwamba athari yake inakuwa bado ipo. Yani katika daftari yako kuna athari ya ile dhambi haijafutwa, lakini ile dhambi umesamehewa. Lakini neno afuun anafuta lile kosa kabisa, linakuwa halipo. Kwa hiyo kujua hili, ndugu zangu katika imani, tunaweza sasa tukamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufutia madhambi na athari zake na alama zake kwenye daftari lako zisiwepo kabisa, zisiwepo. Nadhani hizi ndio katika baadhi ya maana unapotumia neno afuun maana yake unaomba nini, na unapotumia neno ghafurun maana yake unaomba nini. Kisha katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Ghafuru. Al-Ghafur anasema huwa alladhi yasturu dhambi, ni Mwenyezi Mungu ambaye anaistiri dhambi, ala sahibi, kwa yule mwenye nayo, wala yufdhihuhu, na Mwenyezi Mungu hamfedheheshi, wala yuaqibuhu alayhi, na Mwenyezi Mungu hamwadhibu kwa hiyo dhambi. Bila shaka ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anatustiri kwa vingi sana. Lau kama Mwenyezi Mungu angetufedhehesha, makosa tunayoyafanya yakaonekana kwa watu, watu wakayaona, basi ingekuwa ni mtihani mkubwa ndugu zangu katika imani. Wewe fikiria simu yako uliyokuwa nayo, ndani yake umeficha vitu vya haramu vingi tu, vitu vikubwa, lakini nafikia unaenda msikitini, ile simu haiwezi ikaongea yaliyomo katika ile simu yako, na ile hali Mwenyezi Mungu anaweza kaitamkisha ikasema. Kuna watu wameweka mapicha ya ngono kwenye simu zao, na wanakwenda kwenye meeting, wanakwenda kwenye mkutano, Mwenyezi Mungu hashindwi kuitamkisha ile simu ikatoa sauti kusema vilivyomo katika simu yako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni anastiri waja wake na anawasamehe madhambi yao pindi wanapotubia, wala hawaadhibu baada ya kuwa wametubia. Kisha miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Al-Ghaffarun, mwingi wa kusamehe, ai ismun dalun ala kathra, ala kathrati min maghfira, ni jina ambalo linaloonyesha juu ya wingi wa msamaha, kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi sana na sana na zaidi na zaidi. Kwa hiyo Muislamu ukijua jina kama hili, basi usione kwamba wewe umefanya madhambi mengi utasamehewa. Hapana, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi mengi mengi zaidi, anasamehe. Kwa hiyo ni wajibu kwako wewe kufanya bidii na juhudi ya kuweza kuomba msamaha kwa kutumia neno Ghaffar. Ya Ghaffar ighfirli, Ya Ghaffar, yani ewe mwingi wa kusamehe makosa mengi, basi mimi haya niliyofanya, basi naomba mimi unisamehe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasamehe waja wake, anasamehe liabdihi, mja wake almudhnib, ambaye amefanya dhambi, lakini ni mwenye sifa gani? Almustaghfir, ambaye anayeomba msamaha asamehewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Kisha al-Ghaffarun, kisha Ar-Rauf, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jina la Ar-Raufu, min ar-rafa. Neno hili limetokana na neno rafa, wa hiya nalo ablaghu rahma wa ashadduha, yani hii ni huruma ni ambayo ni kubwa na zaidi. Yani neno Ar-Rahmani hapa ni huruma, lakini Raufu hapa ni zaidi ya huruma, ni zaidi ya huruma. Na hapa ndipo unapoona kwamba ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowapenda waja wake mpaka kujiita haya majina ili wasikatike nguvu katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia kwake kwa yale wanayoyafanya pamoja na wingi wake, wajue kwamba kuna Mwenyezi Mungu ambaye ni Ar-Raufu. Ar-Raufu yani ni zaidi ya msamaha na ni zaidi ya kusamehe madhambi. Kwa hiyo akasema hapa wa hiya amatun li jami'il khalqi, na hili neno raufu ni la viumbe vyote, ni viumbe vyote. Bal yasfahu anhum wa yaghfir lahum idha istaghfaru, bali Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake wote pindi wanapoelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakamuomba msamaha. Na ndio maana kafiri anaposilimu akaingia katika Uislamu, alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unasamehe madhambi yote yaliyokuwepo nyuma. Kwa hiyo kama wewe si Muislamu, ingia katika Uislamu, rejea katika Uislamu, ufungue ukurasa mpya wa maisha yako na uanze daftari upya. Hii ni katika zawadi nono, zawadi kubwa ambazo wanapewa watu pindi wanaposilimu na kuingia katika Uislamu. Kisha miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu At-Tawwabun, ni neno jina At-Tawwab. At-Tawwab huwa alladhi yuwaffiqu man yasha'u min ibadihi. At-Tawwab ni Mwenyezi Mungu, ni jina la Mwenyezi Mungu na ni sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo maana yake kwamba yeye ni mwingi wa kuwapa taufiki waja wake waweze kutubia na aweze kuwasamehe. Wayakbaluhu minhu, na Mwenyezi Mungu anakubali msamaha. Subhanallah. Angalia neno At-Tawwab. At-Tawwab maana yake Mwenyezi Mungu anakupa taufiki. Mwenyezi Mungu anakupa taufiki ili uweze kutubia. Kisha ukishapata ile taufiki kwa Mwenyezi Mungu unatubia kwake, alafu ukishatubia sasa, pamoja na yeye ndio amekupa taufiki, anakubali ile tauba. Ndio pale unakuta wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakubali ile tauba kwa waja wake. Lakini awali ni kwamba yeye ndiye aliyekupa taufiki ya kukubali, amekupa taufiki ya kuweza kutubia kwake. Kwa hiyo unapokuja kwake sasa Allah tabaraka wa taala, yeye Mwenyezi Mungu naye anakusamehe. Yani ule msamaha anaupokea, ingawa yeye ndio wa kwanza, yeye ndio wa mwanzo aliyekupa taufiki ya kuweza kutubia. Waislamu, tunapokwenda tukatubia madhambi yetu, si kwamba ni utashi wetu sisi, ile ni taufiki ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, na tunaenda kwa Allah, tunatubia kwake. Baada ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapokea ile tauba. Katika ile hadithi pia imeeleza kwamba Mwenyezi Mungu anafurahi sana anapoona mja wake ametubia kwake. Anafurahi sana anapomwona mja wake ametubia kwake. Kisha akafananisha ile furaha ya Mwenyezi Mungu ni sawa na mtu ambaye kapotelewa na mnyama wake au kapotelewa na kitu chake cha thamani, akakitafuta mpaka akakata tamaa, mara ghafla anakuta kile kitu kiko kwenye mlango wa nyumba yake, au anakuta kile kitu kiko pembezoni mwake. Kwa hiyo anafurahi furaha kubwa mpaka anasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi ndio Mungu na wewe ni mja wangu. Anakuwa amekosea kwa wingi wa furaha yake. Yani Mwenyezi Mungu amefananisha na mtu huyo akasema, yani mimi, yani kwamba Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi ya mtu huyu. Bila shaka ni sahihi kwamba mfano kama mfugaji umepeleka ng'ombe wako porini, walivyokwenda porini wakapatwa na mtihani ya kushambuliwa na wanyama, mfano simba au chui au mnyama mwingine. Kwa hiyo wale ng'ombe wako wakasambaratika. Kwa hiyo ukatafuta ukatafuta ukawapata wote, labda walikuwa ng'ombe 50, ukapata ng'ombe 48 wamekamilika. Wakawa katika wale ng'ombe wawili, wale ndio madume ambayo unataka, na mwingine kuna jike moja ambalo linazaa mapacha mapacha. Sasa wafugaji mara nyingi wanyama ambao wanaozaa mapacha Wanawapenda sana. Kwa hiyo mtu katika wale ambao waliopotea ndio kuna mali kubwa, mtu akasikia huzuni, akahangaika akahangaika akahangaika, akatafuta akakosa, mwisho akakata tamaa. Bila shaka roho inavimba, roho inapata huzuni. Sasa wakati anarudisha wale wanyama wake nyumbani, mara ghafla tu anakuta kwenye zizi wale ng'ombe wake wamekaa mle ndani. Unafikiria anakuwa na furaha kiasi gani? Yaani anakuwa na furaha kubwa kubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kusema Mwenyezi Mungu nashukuru kwa sababu mimi ndio Mola wako, alafu wewe ndio mja wangu. Mtu anaweza akasema maneno haya ya kukufuru, lakini kwa sababu ya furaha haihesabiki kuwa ni kufuru, kama vile alivyosema Mtume katika ile hadithi ya yule mtu ambaye kasafiri, alafu anasafiri na mnyama, alafu yule mnyama ndio kaweka hazina yake ya chakula chote cha safari yake kaweka kwenye yule mnyama. Mara ghafla yule mnyama akakimbia, kama ni farasi kama ni ngamia, akakimbia, katafuta katafuta akakosa. Mwisho akapata sehemu kuna kivuli akalala. Maneno haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyolala mara kuamka hivi anakuta yule mnyama wake kasimama pembezoni mwake, ana kila kitu. Basi yule bwana akawa na furaha kubwa. Katika ile furaha ndio akasema maneno ya kufuru, akasema ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ndio Mungu wako na wewe ni mja wangu. Yani akhtaa bishiddati farhihi, yani amekosea kwa sababu ya furaha yake kubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi anapomwona mja wake katubia kulikoni huyu mtu ambaye kapata mnyama baada ya kuwa alikuwa amekata tamaa kwamba hatampata tena. Kwa hiyo hii tawab, ndugu zangu katika imani, maana yake Mwenyezi Mungu anakupa taufiki uweze kutubia. Ukishatubia tu anaipokea ile tauba na anafurahi kwa kile kitendo chako cha kutubia. Hala hala, ndugu zangu katika imani, tusicheleweshe tauba, tusicheleweshe tauba zetu. Makosa yote tuliyoyafanya tubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutusamehe. Usione kwamba umefanya madhambi mengi, usione kwamba umeua, usione kwamba umezini, usione kwamba umefanyaje. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Pia miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu ni Asitir. Asitir asema huwa alladhi yasturu ala abdihi, Mwenyezi Mungu ambaye anaficha siri, anamstiri mja wake. Fala yufdhihuhu baina khalqihi, Mwenyezi Mungu hamfedheheshi baina ya waja wake. Wa huwa almuhibbu, naye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupenda man abidahu, yoyote mwenye kumwabudu. Mwenyezi Mungu anampenda sana mja pindi anapomwabudu. An yastura ala nafsihi wa ala ghairihi, na Mwenyezi Mungu anapenda mja wake amstiri yeye na amstiri na mtu mwingine. Wa an yastura auratahu kadhalika, lakini pia Mwenyezi Mungu anampa uwezo kumwezesha mwanadamu asiweze kuonekanwa na tupu yake, amstiri. Bila shaka ndugu zangu katika imani, mnaona wakati mwingine unaweza kuvaa nguo, hiyo nguo yako hakuna kinachoshindikana, ikapasuka ghafla mbele za watu, tupu yako ikaonekana. Yani yoyote anaweza akatokea, Mungu kakufedhehesha, lakini Mwenyezi Mungu kupitia sifa ya sitir anahifadhi na anastiri. Kwa hiyo tunapomwomba Mwenyezi Mungu stara, basi tumuombe kupitia neno asitir. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye kustiri viumbe, naomba unistiri, nimefanya dhambi kubwa, naomba unisamehe, naomba kadha kadha kadha. Tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia haya majina, kama tulivyojifunza maana ya kuhifadhi majina, maana tatu ambazo tumezisoma katika kipindi chetu, mwanzo wa kipindi chetu. Miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu ambalo tutasimamia hili ni jina la 10, ni Al-Ghaniyu. Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, au Mwenyezi Mungu ni tajiri, au Mwenyezi Mungu ni ghaniyun. Haya yote ni majina. Ai wa huwa alladhi la yahtaju abadan ila ahadin, na ni Allah ambaye hahitaji msaada kwa yoyote abadan. Yani Mwenyezi Mungu si maskini, Mwenyezi Mungu hahitaji wala hizo ibada ambazo tunazifanya Mwenyezi Mungu wala hana haja nazo, hazihitaji. Ila ahadi min khalqi, katika viumbe wake, likamalihi, kwa sababu ya ukamilifu wake, wa kamalu sifati, na ukamilifu wa sifa zake, wal khalqi, na kuumba kwake, wal khalqu, na viumbe sasa, kulluhum, viumbe wote, muhtajuna, wanahitaji, viumbe wote ni wenye kuhitaji, ilaihi, ni wenye kumhitajia, wafqaraun liinamihi, na viumbe wote ni maskini kwa neema zake, wa i'anatihi, na msaada wake. Ndugu zangu katika imani, haya ni majina 10 ambayo tumeanza kuyasoma leo na maana zake. Tunatarajia kwamba leo tumefaidika vitu vingi kupitia kitabu chetu hiki na kupitia kipindi chetu hiki. Mpenzi mtazamaji, nikualike tena katika kipindi kinachokuja, usiwe mbali.
Usiwe mbali, fursa hii ya kupata faida inshallah. Tuwe wote katika kipindi kinachokuja. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.